Mheshimiwa ambao sasa ni mbunge Kilifi North, Mheshimiwa Ken Chonga, mbunge wa Kilifi South. Sisi hatujui Kilifi South sana sana, huku twajua Mtwapa, sio eh? Mheshimiwa Ken Chonga ni mbunge wa Mtwapa. Karibu mheshimiwa.
Asante. Asante Mama Zulea. Samburu oye! Kwale oye! BBI oye! Basi kwa majina kama mlivyosikia, mimi ninaitwa Ken Chonga, mbunge wa eneo bunge la Kilifi South. Ninajua hapa ni Kwale. Mimi natoka huko Kilifi South ambayo inaanzia kuanzia Mtwapa mpaka Shariani, nikipakana na Kaloleni, Ganze, Rabai na Kisauni. Nimekuja kumletea salamu za kutoka sehemu ya Kilifi South. Juzi tulikuwa kule Kilifi ambapo tulitembea maeneo manne tukiwa na baba, na upande ule swala kubwa ambalo lilizungumzwa lilikuwa ni la BBI. Kilifi imefunga hiyo, lolote liwe, BBI itapita. Kwale mwaniambiaje? Mijikenda ako na msemo mmoja, huwa ana imani kabisa ya kwamba mganga akitoka mbali yuwapoza kushinda yule mganga wa karibu. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Ye muganga kakala ni wa mudzini avale matungo gena noni, lakini mwisho iye wakanda ndiye nambwaneneze yunahoza amizisimilani. Mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno. Kuna mambo yamezungumzwa hapa, haswa tetesi nyingi kuhusu mambo ya vyama vya pwani, muungano wa pwani. Kila mtu anaruhusiwa maoni yake, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tulisimama na baba na tunamtambua baba kwa sababu ya hii BBI baada ya handshake kuja. Mheshimiwa Mwerere amezungumza hapa karibu kulia kuhusu swala la mashamba. Baba, utembee sehemu yoyote ya pwani, kama kuna kile kitu Mijikenda analilia zaidi ni kujikomboa katika swala la mashamba. Tunajua kabisa kumekuwa na Ndung'u report, kumekuwa na TJRC report ambazo kwamba zilikuwa zinagusa maswala ya mashamba. Lakini la kushangaza, nimeshawahi hata kulia ndani ya bunge kwamba ni lini tutajua ni nini ambacho kimeandikwa katika ripoti zile. Asilimia 80 ya mashamba ya serikali hayako bara, yako hapa pwani. Huo ni ukweli wa mambo. Na wale ambao wamejua kwamba mashamba yako hapo pwani wamekuwa wakishirikiana na walanguzi kule headquarters ya Lands, mashamba yale wanatengeneza title. Tafadhali, niwakureni pa nafasi vichache. Wanashirikiana, ndio sasa mpwani yuko squatter kwao nyumbani. Kitu ambacho kinanipatia nguvu zaidi ya kusupport BBI, mbali na usalama, mbali na ugatuzi wa kwamba sasa majimbo, I mean, sehemu nyingi zitagawanywa, tutakuwa na constituency tatu Kwale, mbali na masuala ya vijana, mbali na ward fund, haya yote ni mazuri. Lakini lile ambalo limenigusia zaidi katika BBI report ni lile swala la shamba. Lakini baba, ninakuomba kitu kimoja. Ninajua kwamba wewe ndio nahodha wa BBI na tuna imani BBI itapita, lakini chenye mimi ningetaka kuona, lile swala ambalo limeguswa la mashamba ndani ya BBI lihakikisha kwamba linatekelezwa. Tunajua kwamba tunapitisha katiba, lakini wale ambao watatumia katiba hii bado ni sisi. Iwapo kwamba swala hili la mashamba halitaweza kutatuliwa, basi baba, bado sisi pia tutakuwa tuko na dukuduku. Tunakupenda, tunakuenzi, tunakuheshimu, lakini swala hili tungekuomba tafadhali ulizingatie. Nina manji ga kugomba asena, ela riri goma ra mahambo chenda karinipa nafasi ha. Zikala namala nitsitse, lakini yuna namba hata. Asanteni. Nashukuru baba. Jingine ambalo nilikuwa ningetaka nilizungumze, sote tunaelewa ya kwamba kama ni kujikomboa, chombo ambacho kitatukomboa ni BBI. Na kuna wale wabaya ambao kwamba wanajua vizuri BBI ni nzuri, lakini hao wameamua ya kwamba wapinge. Kisa na maana, katika utapeli huko, katika uongozi wao, wamekuwa wakitunyanyasa na wanajua kwamba BBI haitawapa nafasi ya kuendelea kutunyanyasa. Mimi sina haya wala sina uoga, ninalizungumza hapa. Mheshimiwa Ruto, wakati jopo hili la BBI likianzishwa, yeye alipeana watu wake kuhakikisha ya kwamba ripoti hii wanaipeleka vile ambavyo inatakikana. Hakuna lolote lenye lilizungumzwa kwenye ripoti hii yenye Mheshimiwa Ruto hakuwa anajua. Uhuru alipeana watu wake watatu, wanne, na Ruto akapeana watu wake watatu ili kuhakikisha wanaendesha jopo hili. Ni lipi ambalo liligeuka hapo katikati mpaka saa hii anapinga BBI? Wewe jiulize, na nataka ufahamu kabisa. Alisema kwamba mzima akiwa anakuliwa na zimu, wewe mnyonge ufanye nini? Mzima akiliwa na zimu, mnyonge unafanya nini? Kama ni kufunga mlango, unaufunga na BBI. Kwa sababu saa hizi hawajielewi wako wapi. Walikuja wakajipiga kifua hapa Msambweni. Mimi ninajua watu wa Msambweni wenyewe ndio mliamua, wala sio Ruto alokuja kumwamulia. Na hiyo imedhihirika leo kule Kabuchai na kule Matungu. Kenya hii haina wakati wa kuongozwa tena na ufisadi. Umasikini ambao umekithiri katika jamii zetu umeletwa kwa sababu ya ufisadi. Hakuna siku ambayo kwamba ufisadi utatajwa kuwe hakuna mtetezi. Mimi ninashangaa, pasta mkubwa wa kutetea wafisadi mnamjua nyinyi wenyewe. Kweli uongo?
Mtaje. Mtaje. Hapo shukran, mheshimiwa.
Mnataka nimtaje?
Tafadhali.
Nimseme nisimseme? Nimseme nisimseme? Ni nani alitetea ufisadi wa Kamworor na Arror Dam?
Ruto.
Ati? Haya, ni nyinyi ndio mmesema, mimi sijasema. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Ken Chonga. Anataka kutambua uwepo wa Mama Hazel Katana.